Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu fedha na mpangilio imechagua jumla ya masuala 7 kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023 kwa uwezekano wa marekebisho kabla ya mswada huo kufikishwa bungeni Jumanne. Na kama anavyotuarifu Seth Olale, Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ameitaka kamati hiyo kuzingatia kwa kina matakwa ya wananchi inapoendelea kuandika ripoti yake mjini Naivasha.
Huku zikiwa zimesalia siku 3 kabla ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kurejea bungeni kusomwa katika awamu ya pili, kamati ya bunge la taifa kuhusu fedha na mpangilio inakaribia kukamilisha ripoti yake mjini Naivasha. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria imeteua vipengele 7 vilivyojadiliwa zaidi kwa lengo la kutaka marekebisho. Masuala hayo ni pendekezo la kukata 3% kwa waajiriwa na waajiri kwa mshahara ili kufanikisha mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba. Kuna uwezekano kwamba pendekezo hilo litajumuishwa kikamilifu kwenye sheria. Kupandishwa ushuru kwa petroli kutoka 8% hadi 16%. Kuna uwezekano kwamba kiwango cha ushuru huo utateremshwa chini ya 16%. Uwekaji wa 20% ya ushuru unaozozaniwa kabla ya kukata rufaa mahakamani. Kuna uwezekano kwamba pendekezo hilo litatupiliwa mbali. Ulipaji wa kodi ya uzuio chini ya saa 24, muda huo huenda ukaongezwa ama pendekezo hilo kutupiliwa mbali. Ushuru wa 15% kwa wasanii wanaotumia mtandao, kiwango hicho huenda kikapunguzwa kuwa 5% ama pendekezo hilo kutupiliwa mbali. Pendekezo la kuondoa kabisa ushuru wa bidhaa za kutengeneza dawa na mbolea. Kuongezwa kwa ushuru wa kukodisha vyumba kutoka 7.5% hadi 10%. Uongozi wa bunge la Seneti ukiongozwa na Spika Amason Kingi na ambao unafanya kikao maalum na wanahabari wa bunge jijini Mombasa, unataka kamati ya bunge la fedha na mpangilio kuhakikisha kwamba inatilia maanani maswala yaliyopewa kipaumbele na wananchi majuma mawili yaliyopita kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023.
It's encouraging to see Kenyans voicing their take on the finance bill. And I believe once Parliament resumes on that particular issue, they will be able to take into account the concerns that have been given and make a decision that, of course, will take the country forward.
Tumechaguliwa na wananchi kuenda katika bunge ili kuweza kuwasilishana hoja za wale ambao wametupeleka pale.
That is why you can see the ongoing debate on public finance bill. People are looking up to the media. What is the media saying?
Kamati hiyo itakamilisha ripoti yake Jumamosi hii mjini Naivasha na kisha kuwasilisha mapendekezo yake kwenye mswada huo wa fedha utakaosomwa kwa mara ya pili Jumanne kwenye bunge la taifa. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Mombasa.